Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Somo letu la leo, Abubakar na Omar ni maimamu au hapana? Jawabu ndiyo, kwa maneno ya Imam Jafar Sadiq alayhi salam. Ni kama tawali haya maneno ya Imam Jafar Sadiq alayhi salam akisema hivi: Abubakar wa Umar imaman adilan qasitan kana ala alhaqi wa mata alayhi farahmatullahi alayhima yawm alqiyama. Inaonekana ni maneno ya tawali ya kuwatawalisha Abubakar na Umar. Je, ni sahihi au hapana? Tuangalie. Aliposema Abubakar wa Umar imaman, anakusudia katika Suratul Qasas aya 41, wajaalnahum a'immatan yad'una ila an-nar, tumewafanya ni maimamu ambao wanalingania motoni. Kwa kuna maimamu ambao wanalingania motoni, Jahannam, ambao ndo hawa hapa a'immatan yad'una ila an-nar. Ama aliposema adilan, kwa hapa ikasi kwamba ni maimamu. Ama aliposema adilan anakusudia katika Suratul An'am aya ya kwanza, wal thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun, ikawa ndiyo adala yao, kwamba ni uadilifu wa aina gani? Ni uadilifu kwa maana ya al-udul anil haqq. Unaona, al-udul anil haqq, wanaacha haki, wanakengeuka, wanamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa adala, adalatu sahaba, ukisema Abubakar wa Umar adilan, Imam Jafar Sadiq alayhi salam akitumia kama neno ambalo ni kama adalatu sahaba, adalatu Abubakar wa Umar ambao ni adalatu kuffar alladhina kafaru birabbihim ya'dilun, likatumika neno kafaru alafu yaadilun, kwa ni adalatul kuffar ambao ndio tunaweza kusema adalatu sahaba. Nadhani tutakuwa tumeelewana hapo. Qasitan katika Suratul Jinni aya 15 ikisema wa amma alqasituna fakanu li jahannam hataba, wakawa ni kuni wa jahannam hawa Abubakar na Umar. Kana ala alhaq, kana tunaweza kuweka katika sehemu mbili, kwa maana ya istimrar au kwa maana ya kufaidisha hakika, ambao istimrar, mfano alipokuwa anakuja Fatima, Mtume Muhammad alikuwa kana yaqumu liijlaliha, alikuwa anasimama kwa ajili ya kumheshimu Fatima, ikatumika neno kana, kana kwa maana ya istimrar. Ama kwa kana nyingine ni kama unavyoona Iblis, kana min aljinni fafasaka an amri rabbi, alikuwa ni katika majini. Je, Ibilisi hakuwa katika majini? La, Ibilisi ilikuwa ni katika majini. Ni kama useme kwamba Zaid ni katika watu, kana Zaidun minal insan. La, Zaid ni katika watu, lakini unaposema kana Zaidu minal insan wa kana minal jin, Ibilisi alikuwa katika majini, kwa maana ya haqiqatuhu wa jinsuhu, kwa maana hivyo kwa kana ala alhaq. Hapa ala inafaidisha istila, kwa maana ayuko juu. Si tunasema kwamba alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki siku zote inakuwa juu, hamna kitu kinakuwa juu ya haki, na haki hapa ni Alimamu Ali alayhi salam. Kwa hiyo hawa walikuwa juu ya haki, ambao walikuwa juu ya Alimamu Ali alayhi salam. Hasa haki ni ya Alimamu Ali alayhi salam. Aliyun ma alhaq walhaqu ma Ali, bali Ali yenyewe mwenyewe ndiyo haki. Mata alayhi, walikufa wakiwa juu, wakiwa na istila juu ya Alimamu Ali alayhi salam, wako dhidi na Alimamu Ali alayhi salam. Natija ni nini? Farahmatullahi alayhima yawm alqiyama. Rahma ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika Suratul Anbiya aya 107, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa rahma Mtume Muhammad siku ya Kiyama atakuwa ni khasimu wao, ikatumika neno ala kwa maana ya pili istila kwa Mtume Muhammad atakuwa ni khasimu wao siku ya Kiyama. Kwa hiyo hii ndio uadilifu wa hawa watu, kwa maana walikuwa wanakengeuka, walikuwa dhidi na kinyume cha Mtume Muhammad na Imamu Ali alayhi salam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.